Kituo hiki tumechagua kuwa ndo kituo Center of Excellence kwa ajili ya kutengeneza mazingira, lakini katika swala zima la upandaji wa miti na hasa miti ya matunda. Na tulikubaliana kwa dhati kabisa kwamba tutaanza na miti 100. Niwapongeze sana kupitia kiongozi wenu, ameniambia kwa leo tayari kuna miti 50 ya matunda mbalimbali. Kuna miti ambayo ya matunda mapapai, kuna mapera, kuna michungwa, kuna michenza na kuna parachichi. Kwa hiyo nimeelekeza ahadi ile ya miti 100 ni lazima itekelezwe. Ahadi ya miti 100 lazima itimie, na leo tutapanda hiyo 50 na mpaka tarehe 31 Disemba tuwe tumeshapanda miti yote 100. Na maelekezo ya katibu tawala mkoa amesema ni marufuku mti hata mmoja kufa, kuliwa sijui na mbuzi, na amesema miti ile tutakayokuwa tumewapandia viongozi tuiwekee nini? Tuwekee vibao kama alama na kumbukumbu ya wao kwenye kituo hiki.
Tunajitahidi sana kukifanya kituo chetu kuwa mfano kwa vituo vingine, ili kwamba kifanyike kuwa mfano kwa vituo vingine ambavyo vinatuzunguka. Wanapokuja angalau wanajifunza kitu kutoka kwenye kituo chetu cha afya Lukungu.
Zoezi la upandaji wa miti limekuwa kama mfano kwa kituo chetu cha afya Lukungu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa sekta zingine za afya pamoja na vituo vingine vya afya kuja kuiga mfano wa upandaji miti katika kituo cha afya Lukungu.
Lakini kuelekea kwa hichi kipindi ambacho tuna mlipuko wa magonjwa mengi mengi kama kipindupindu, nilikuwa nahamasisha wenzangu hata majirani vile vile na vituo jirani kutoa elimu ili kuweza kuondokana na hili janga la kipindupindu.
Tunamwahidi katibu tawala kwa timu aliyoituma zoezi iliyokuja kufanyika leo, miti iliyopandwa tutaitunza na hadi itakuwa na tutaendelea kuboresha zaidi mazingira kwa upandaji wa miti.